Shalom popote pale ambapo unaifuatilia Bella TV. Karibu sana. Leo hii tuko na bonge moja la exclusive interview na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye ulimwengu mzima unapaswa kumtazama kwa jicho la tatu, kwa sababu ni mwimbaji ambaye anafanya poa na tunaamini huko baadaye atakuja kuwa mwimbaji mkubwa na ambaye ataaminika na ulimwengu mzima. Langu jina ni Kisabera na hii ni Bella TV. Nikusihi usiache kule comment, kubwa zaidi ni kusubscribe. Mwimbaji huyu mimi namfahamu kwa jina la Ushindi. Mtumishi wa Bwana, Shalom.
Shalom, shalom.
Amina, uko vizuri?
Ya, tuko poa, tunamshukuru Mungu.
Amina. Kwa faida ya mtazamaji lakini pia msikilizaji, tungetamani ujitambulishe majina kamili. Mimi nakufahamu kwa jina la Ushindi na kuomea hapo tu. Karibu uweze kujitambulisha.
Naitwa Ushindi Mudekereza ya. Ndio jina langu halisi.
Ushindi?
Mudekereza. Ya.
Sawa. Kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, angetamani kufahamu kwa upana zaidi Ushindi anaimba gospel lakini hatufahamu mawili matatu kumhusu Ushindi lakini pia kuhusu huduma.
Mimi nafikiri ni mtumishi wa Mungu tu na mtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na Mungu ananitumia kwa upande huo. Yeah.
Ushindi zaidi anamtumikia Mungu kwa njia ya playback ama ni wale watu wa live kama ilivyo sasa hivi?
Ya nafanya style zote, yani live lakini pia za studio nafanya.
Na kuna wale ambao wanakuta bwana mimi nitafanya tu playback maana live bwana ni kipengele kwanza gharama. Wewe huoni kama kuna namna moja nyingine inakukwamisha?
Inategemea kwa sababu yani inategemea na kiwango ambacho tayari mtu umekifikia, kwa sababu ukitamani kufanya vitu unatakiwa utamani kufanya vitu kulingana na nguvu ulionayo. Live recording ni kitu kikubwa na haihitaji haraka, inahitaji kujipanga. Sema ikifika wakati au soko, haimaanishi ya kwamba mtu ukiimba studio hujafanya live recording ni kwamba huwezi kufanya. Inategemea na uwezo pia ulionao ya.
Watu wengi husema waimbaji ni kama wamejijengea matabaka. Nyinyi waimbaji ambao mnafanya vizuri sasa hivi na kuna wale waimbaji ambao walianza kuimba zamani ambao ni baba zenu na mama zenu. Mmekuwa na utofauti kwa sababu nyinyi mmekuwa mnatazamana nyinyi kwa nyinyi kushirikiana, lakini pia hamwakumbuki wale wa zamani. Hii iko vipi? Ni kama kuna matabaka inavyosemekana yamejengeka hapa katikati.
Kwa kumbuka kivipi?
Fanya nao kazi.
Inategemea. Ila sio kwamba hatuwakumbuki, inategemea tu.
Tutegemee kupata collab na mwimbaji wa zamani kidogo kitambo hicho?
Ya kweli. Wapo wengi sana ambao kazi soon zitaonekana tukifanya collab pamoja.
Sawa. Tuzungumzie hasa project ambazo tunakwenda kuziachia hivi karibuni. Baba, una baraa?
Ya kweli.
Baraa ni kubwa.
Sio yani niseme kwamba kuna kazi tu ambazo zinakuja na kwa uwezo wa Mungu na imani ya kwamba lazima watu watabarikiwa tu. Yeah.
Tumefanya kazi, tunakwenda kuziachia hivi karibuni. Nini hasa ulikiangalia hasa kabla, nini huwa unakitazama zaidi kabla ya kuachia kazi?
Kukitazama kwa maana ipi yani?
Yaani kwamba sisi kuachia kazi mpaka kitu fulani 1 2 3 kikamilike.
Amna, inategemea kwa sababu sitakiwi kuachia kazi kwa kutaka kwangu yani. Mimi ni mtumishi wa Mungu na nilivyoanza mwanzoni pale nakwambia kuna vitu lazima nitafuata utaratibu. Yani kwa sababu ukiwa mtumishi wa Mungu hutakiwi kujiongoza mwenyewe. Sometimes unatembea na uongozi wa Mungu. Unaweza ukaachia wimbo akakushurutisha achia huu, yeye mwenyewe anajua kusudi, lakini pia anaweza akakushurutisha uachie mwingine baadaye tofauti na wewe ulivyokuwa unataka ya.
Nini hasa ambacho Watanzania ulimwengu mzima ukitarajie kukipokea kutoka na kazi ambazo tunakwenda kuanza kuziachia hivi karibuni?
Mimi nadhani watarajie kuhudumiwa tu na Mungu kupitia hizo huduma ambazo tunaenda kuziachia soon. Yeah.
Zungumza na Watanzania juu ya kile ambacho tunakwenda kukiachia hivi karibuni.
Kuna project ya album ambayo tunafanya ila bado haijakamilika, ambayo itakuwa na nyimbo ambazo tutakuwa tumeshirikisha wasanii tofauti tofauti toka hapa Tanzania na nje, lakini ndo tupo kwenye hiyo maandalizi ya album. Ila kuna tumepanga, mimi pamoja na uongozi tumepanga tuachie nyimbo moja moja kwanza kabla hatujamalizia kwa swala la album, yani ili kwamba channel isipoe, inabidi tuachie kwanza ngoma kama moja moja ili album ikiwa tayari ndo tunaiachia kama album, yeah.
Utofauti uko vipi kati ya kujisimamia na kuwa na uongozi?
Utofauti ni mwingi sana kwa sababu msanii ukiwa peke yako changamoto zinakuwa nyingi sana, lakini ukiwa katika kwenye management unakuwa yani hausumbuki sana. Yani ndio hivyo, vitu vinakuwa rahisi yani, kwa sababu vyote hufanyi peke yako, unasaidiwa.
Ndio rahisi.
Tofauti na mtu ambaye anajibeba peke yake, wewe unakuta mara hiki na hichi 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 hichi, mambo inakuwa mengi.
Mambo yanakuwa mengi.
Sasa ukiwa una management tofauti sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo unasaidiwa ya.
Sawa. Hivi kuna shida gani kwa ama kuna shida yote kwa mtu kumuita mwimbaji wa nyimbo za Injili msanii? Yule ni msanii wa gospel.
Labda usanii, sijui watu ndo wana neno usanii, sijui kama watu ndo wanaitafsiri vibaya. Sababu usanii sio kumaanisha kwamba uwe yani unafanya secular au nyimbo za injili, mbali mbali sana huko. Yani kila mtu ambaye anafanya kitu ambacho kinahusisha sanaa ni msanii. Anaweza akawa anaokoka au, lakini mi naona kwangu neno usanii sio dhambi kabisa, yeah.
So ni jambo la kawaida ama ni kawaida ama ni sawa kwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kuitwa msanii?
Inategemea na namna watu ndo wanaita, wala sisi hatushurutishi watu kwamba ili ndo jina sahihi ambalo mnatakiwa mtuite. Yani watu ndo wanaita mtu msanii, ila mimi sijichukulii kama msanii. Mimi najichukulia kama mtumishi wa Mungu tu, yeah.
Sasa hivi katika madhabahu tunamkaribisha msanii Ushindi aje atuhudumie. Kwa iko sawa?
Kwa maana ya kuimba.
Yeah, aje atuhudumie msanii Ushindi, karibu sana.
Ya, kuna wimbo wangu ambao unakuja karibuni hapa ambao unaimbaje tena? Nina haki kusifu na sina budi kushukuru, umenitenda mema. Capable God is your name. Maana ingetakiwa cheti, wengine tusingestahili, ila neema imetushika mkono, wala sitasubiri ufanye mengi, nitashukuru kwa yale umefanya. Nijalie moyo wa utoshevu, nirizike na kile ulichonipa.
Sawa, chochote kile cha kumalizia?
Nikuombeni tu watumishi wa Mungu na Tanzania nzima na nje ya Tanzania, tusapotini jamani, kwa sababu sisi ni zao jipya kabisa na tunatarajia kufika sehemu, wala hatuwezi tukafika popote bila nyinyi kutushika mkono. Naamini pamoja na support yenu itatusaidia kufika sehemu. Yeah.
Hujawahi enda hudumu sehemu akasema sauti yako inafanana na mtu fulani?
Kweli nimehudumu sehemu tofauti tofauti, ila kweli huwa inatokea watu wananifananisha na mtu fulani yani.
Na unajisikiaje pale ambapo unafananishwa na mwimbaji mwingine?
Kwanza mi nafurahi tu.
Okay.
Nafurahi kwa sababu unajua kuna watu ambao wametutangulia kabla na Wengine tunaweza tukaji inspire kwao, na wengine tunawachukua kama ma role model, alafu wakikukompea na mtu ambaye alikuwa role model kwako, naona kama ni hatua, kwani mi nachukulia poa tu.
Iko sawa.
Iko sawa yani.
Cha kumalizia?
Cha kumalizia naomba nishukuru Bella TV kwa nafasi hii, lakini pia kwa support. Mimi nachukua kwangu kama support. Mungu awabariki na aendelee kuwaongoza, lakini pia abariki Tanzania na wasikilizaji wote ambao wanatufuatilia kwa muda kama huu.
Naam, alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Ushindi. Langu jina ni Kisa Bera na hii ni Bella TV. Nyuma ya kamera amesimama mwanadada Dorothy.